Kinga ya mwili wa binadamu ndo kitu muhimu sana ambacho tunaelezwa na wataalamu wa afya kwamba inatusaidia kutukinga na baadhi ya maradhi hususan na milipuko. Kipindi ni Afya Yako na Mwananchi, naitwa Zola Malisa. Leo niko na Dr. Nyanda Lushina, yeye ni daktari bingwa upasuaji na mshauri mkuu wa masuala ya afya, Jeshi la Polisi Tanzania. Karibu sana Dokta.
Asante sana. Asante sana Zola. Na furaha tena.
Unajisikiaje?
Na furaha tena kufika hapa. Naona umefurahia.
Yes. Tuje tuzungumza mawili matatu kuhusiana na kinga ya mwili. Unajua dhana ambayo ipo mitaani ni kwamba mtu akisikia una upungufu wa kinga mwilini anahisi huyu mtu ameathirika. Hii ikoje?
Kinga ukisema upungufu wa kinga mwilini, kwa lugha nyingine wanasema ukimwi, haimaanishi kwamba tayari una virusi vya ukimwi. Ukisema una upungufu wa kinga mwilini, kuna sababu mbalimbali nyingi sana zinazoweza kupelekea mtu akawa na upungufu wa kinga mwilini. Kwa mfano, mtu mwenye tatizo la kisukari, kwa sehemu kubwa anakuwa na magonjwa nyemelezi. Kwa mfano, unakuta ana fangasi za miguuni, ana fangasi za sehemu za siri tuseme, na hata mdomoni. Ukipima unakuta kinga yake ya mwili iko chini, na ni kwa sababu sukari iko juu. Na ndio maana hata vidonda kwa yule mgonjwa, ili kidonda kama unapata kidonda ili kipone, basi unashusha sukari ili kinga angalau ipande kidogo na vidonda vinapona. Kuna sababu nyingine, kwa mfano mtu mwenye tatizo la saratani, wengi wenye matatizo ya saratani unakuta kinga ya mwili iko chini, mwanzoni inakuwa juu, alafu baadaye inashuka, kwa sababu inapambana inapambana mpaka inakuwa inachoka, inakuwa kwa hiyo production inakuwa chini kiasi kwamba kinga nayo inakuwa chini, hasa wengine wakiwa wanapokea dawa, kwa mfano mionzi ama kemikali zile za kuua saratani, kinga yao ya mwili inakuwa wapi? Inakuwa chini. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikapelekea mtu kuwa na kinga ya chini. Kwa mfano, mwingine amezaliwa tu kwa asili, amezaliwa kwa asili, yeye kinga yake ya mwili ukipima inakuwa nini? Chini, kwa sababu production inakuwa ni ndogo. Ama kuna mwingine ana ugonjwa kwenye mwili ambao ule ugonjwa unakula kinga yake ya mwili, yaani mwili unajila, yaani mwili unakula kinga ya mwili. Kwa hiyo unaposema mtu ana ukimwi, haimaanishi ana ukimwi moja kwa moja ana virusi vya nini, vya ukimwi. Lakini mwenye virusi vya ukimwi ana uwezekano baada ya kuwa virusi vimekuwa kwenye kiwango fulani vinakula kinga ya mwili, kwa hiyo anakuwa na upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana. Watu wanaopenda kutumia dawa kila wakati, ukisikia tu kidogo antibiotic, kidogo tu unachukua antibiotic, kikohozi kidogo antibiotic. Unapokuwa na chronic drug use, sehemu kubwa unakuta kinga ya mwili inafanyaje? Inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi mbalimbali, kwa mfano malaria. Kila mwezi unakunywa dawa ya malaria, kila mwezi unakunywa dawa ya malaria, mpaka uwezo wa mwili kutengeneza ile kinga ya kuweza kufanya uishi vizuri bila maambukizi ya malaria unashuka. Kwa hiyo kinga ya mwili kupungua sio moja kwa moja una ukimwi, lakini mwenye ukimwi kwa stage fulani anaweza akawa na upungufu wa kinga mwilini.
Lakini pia inawezekana kuna muda nafika, inawezekana kinga zake za mwili zikawa ziko vizuri, mtu mwenye ukimwi.
Ndio tunasema mtu mwenye ukimwi mwanzoni kinga inakuwa sawa kama watu wa kawaida, lakini kuna stage ambayo inafika vile virusi vinaenda vinaharibu ile kinga ya mwili ambayo inakusaidia kupambana na magonjwa ya kila siku. Lakini wanapoanza kutumia kwa mfano dawa, zile dawa zinasaidia kwanza kirusi asiingie kwenye zile kinga za mwili kuweza kuziharibu, lakini pia kinga za mwili zinazidi kujengwa katika mwili wako, na kirusi pia ambacho tayari kimeingia kisiendelee kuzaliana kwa wingi zaidi.
Kwa hiyo unajikuta kinga inapanda, kama ilikuwa ni 250 inapanda mpaka 1000, mpaka inafika kwenye kiwango cha kawaida, na hiyo inamfanya hata huyo mtu mwenye virusi vya ukimwi anakuwa anaishi kana kwamba ni mtu ambaye hana upungufu wa kinga ya mwili. Lakini ukienda katika nchi mbalimbali ambapo chakula watu wanakula vizuri, watu wanafanya mazoezi, watu hawana stresi, unaona maisha yake ni mazuri, uwezekano wa kumkuta yule mtu ameathirika tu na kinga ya mwili imeshuka unakuwa ni mdogo sana.
Ni mdogo.
Kwa hiyo upungufu wa viinilishe katika chakula, unakula chakula hicho hicho tu kilichopatikana hicho hicho kila siku, nafikiri kwa sehemu ndio inafanya katika nchi ambazo zinaendelea watu wengi kidogo tu ameathirika tayari ana upungufu wa kinga ya mwili. Hata unakuja kumpa dawa za ukimwi kwa mfano, ili kuweza kupandisha kinga yake ya mwili, unakuta labda ni umechelewa sana, kwa sababu kinga imeshuka sana, na wewe unavyoipandisha anapata tena reaction fulani ambayo unakuta akisave hiyo ndani ya wiki 2, basi kinga inapanda inafika kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tunaweza tukaipandisha kinga ya mwili kwa mtu mwenye virusi, lakini tunaweza pia tukaipandisha kinga ya mwili kwa mtu mwenye kisukari. Tukashusha sukari, kinga ya mwili ikapanda juu, kwa sababu moja ya vitu hatari sana kwa kinga ya mwili ni sukari kwenye mwili.
Je, nitajuaje kama mtu wa kawaida, yani yeye yupo tu nyumbani anafanya kazi zake, shughuli zake za kawaida, haumwi, yupo tu, atajuaje kama kinga yake ya mwili imeshuka au sasa iko sawa?
Kujua kwamba kinga yangu ya mwili imeshuka au iko sawa, kitu cha kwanza ni magonjwa nyemelezi. Kwanza utaangalia ngozi yako. Ngozi yako ilikuwa ya kawaida, lakini sasa hivi unaanza kuona ngozi inapata vipele vipele visivyoeleweka. Hasa vipele vile havieleweki vinakuwa vya namna gani? Baadaye unaanza kuona kwenye mwili wako kunakuwa na fangasi kwenye miguu, vidole vya miguu, sehemu za siri, kwenye koo, unaona. Lakini unapata homa, unakuwa unapata kidogo tu ugonjwa umelipuka kwenye jamii. Kuna mafua makali, wewe tayari umeshapata yale mafua makali. Wenzako wanapata mafua makali kidogo wamepona, wewe utapata mafua makali mpaka utashangaa hivi ni nini? Ukipimwa unaambiwa na kinga ya mwili iko namna gani? Iko chini. Wenzako unakuta malaria wanakaa mwaka mzima au miezi 6 hajaugua malaria, wewe kila mwezi tu ni malaria, ni malaria, UTI, UTI ambazo hazikomi. Sasa mtu wa namna hiyo inabidi apime, aangalie kwamba yawezekana kuna kitu kinaendelea kwenye mwili wangu. Lakini saini ya kwanza kabisa ya upungufu wa kinga, angalia ngozi yako. Unajua ngozi inakupa picha ya kile kinachoendelea kwenye mwili wako.
Ngozi unamaanisha ngozi ya kawaida, uimara wa ngozi, okay.
Namaanisha ngozi, ngozi ya kawaida. Ukiangalia ngozi yako unaona, mbona sasa hii ngozi ina vipele hivi, vipele vinatokea wapi hivi? Mbona isikuwa hivyo? Na ngozi hata kwenye vidole vya miguu ni ngozi ile pale. Fangasi wanakuja pale wanakaa, hakuna, unajua fangasi ni nyemelezi, ni magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo inapokuja tu hivi kinga ya mwili inakuja. Kwanza ngozi ndio kinga ya mwili ya kwanza. Ile innate yaani kinga ya mwili ya asili ya kwanza ni ngozi, inazuia adui wasiingie wapi? Wasiingie ndani. Kinga sasa, baada ya wale wadudu wamepita ngozi, wanakutana na kinga tena ndani ya mwili ambayo nayo inabidi izuie. Sasa fangasi wanaanza kwenye ngozi, ngozi hiyo nayo ina namna fulani ya kupambana na hao fangasi. Hakuna mapambano au mapambano ni dhaifu sana, mpaka fangasi wanaingia ndani, wanaingia kwenye damu. Unaambiwa fangasi hao wameshafika kwenye damu, hatukupi dawa ya kuweka juu ya ngozi.
Ya ngozi.
Sasa unabidi unywe dawa ya fangasi kwa sababu wameshasambaa, wamekuwa ni sehemu ya mwili wako. Sasa hapo lazima ujiulize, mbona imekuwa hivi? Unaenda unapima, unaambiwa kinga yako ya mwili iko namna gani? Iko chini.
Imeshuka.
Kitu kikubwa ni kuipandisha hiyo kinga ya mwili, kwa sababu dawa inaweza kukusaidia, lakini kikubwa kitakachoweza kukulinda na kukufanya Uendelee kuishi maisha mazuri ni kuhakikisha kinga yako ya mwili iko vizuri, kinga yako ya mwili iko juu, ili kwamba magonjwa nyemelezi kama fangasi, bakteria, hata malaria yaweze kuwa yanakuja. Hata ukipata malaria lakini haupati dalili mpaka za kulazwa, mpaka za kwenda kuwekewa madripu. Wewe ni kama malaria tu unasikia kidogo, alafu ukinywa tu dawa kidogo imekwisha. Au saa nyingine unakuta wengine ana malaria alafu baadaye hata hakuna dawa, lakini amepona kwa sababu kinga yake ya mwili kwa kweli iko imara.
Umeongelea hapo issue ya kupata fungus. At least sasa mtazamaji anaweza akaelewa zaidi kwamba unaugua fungus leo, kesho, kesho kutwa, sehemu za siri, sehemu kwenye miguu, maana yake kwamba ni kinga yako ya mwili imefanyaje? Imeshuka. Tumekuwa tukiwasikia wataalamu, tumesoma vitabu tofauti tofauti, tumesikia WHO akizungumza kwamba kuimarisha kinga ya mwili, kuimarisha kinga ya mwili kwenye kipindi hiki hususan cha kupambana na corona. Kuna uhusiano gani hapo kati ya kinga ya mwili na huu ugonjwa wa corona?
Sio tu ugonjwa wa corona, lakini magonjwa ya mlipuko yote kwa ujumla yanategemea kwa kweli, je, uko imara? Kwa sababu ugonjwa unapolipuka unaweza ukaanzia kwa mnyama alafu ukapokelewa na binadamu wa kwanza, baadaye unaweza ukaenda kwa binadamu wa pili, ukasambaa kwa wote. Sasa ugonjwa unaweza ukaja mpya ambao wewe au mimi sina uwezo, sijauzoea ule ugonjwa. Kuna kitu kinaitwa adaptive immunity. Yaani sawa, kuna ngozi ile innate, lakini kuna je, mwili wako unaweza kaadapti kwamba ugonjwa umeingia. Sasa mwili ujitengeneze, uweze kuswitch, uanze kupambana na utengeneze vitu ndani ya mwili ambapo utazuia huyo virus asiweze kuendelea kufanya madhara kwenye mwili wako, hata kama akirudi mara ya pili katika jamii hiyo. Sasa kinga ya mwili katika dunia yote kwa sasa ndio imeongelewa sehemu kubwa kwamba ugonjwa wa corona unaathiri wale wazee ambao kinga yao ya mwili iko wapi? Iko chini, kwa sababu ya umri, kwa sababu ya production, kinga yao iko chini. Lakini pia inaathiri wale ambao wana upungufu wa kinga mwilini kwa sababu tulizosema wana kisukari. Unaona, na imeonekana kwamba mtu akiwa na kisukari akapata ugonjwa kwa mfano wa corona, sukari nayo inafanyaje? Inapanda juu. Tayari huyo mtu sukari inashindwa kushuka, anapata umauti. Watu wenye upungufu wa kinga ya mwili kwa sababu anatumia, yupo kwenye dozi fulani ya vitu, dawa ambazo labda za saratani au vitu vingine, au wanapata, yaani watu ambao wana upungufu wa kinga ya mwili kwa sababu mbalimbali ambazo tumezitaja, hao kwa kweli wanaugua kama wengine, lakini wao ugonjwa unakuwa kidogo uko serious. Na hapa tunabidi tujiadhari kidogo, kwa sababu unaweza kukuta kwa sababu kinga iko chini, na unajua homa ni taarifa taarifa kwamba unaumwa, yaani taarifa nzuri kwamba unaumwa. Ile ikizidi sana ndio tunasema hiyo homa inaenda kufanya enzyme na homoni za mwili wako zisifanye kazi vizuri, kwa sababu zinafanya kazi kwenye joto fulani. Sasa mtu anapokuwa kinga yake iko chini tayari, hata ule uwezo wa ku mount ile homa ya taarifa vizuri unakuwa haupo. Kwa hiyo unakuta unamuuliza mtu labda una homa? Ah, homa sina.
Hapana.
Sasa kwa mfano kikohozi, kikohozi ni taarifa kwamba kuna mdudu huku kaingia, kwa hiyo atoke, atoke nje. Ama unapiga chafya, maana yake ni taarifa kwamba kuna wavamizi. Kinga ya mwili ile kinga ya kwanza nimesema ngozi ni innate, lakini kuna mucous membrane hapa kwenye kila tundu la mwili la mucous membrane, lakini kuna cilia au vinyweleo vinyuzinyuzi Vile vinyuzi kwa kwenye nguo, ukiangalia wanaume vinatokeza hadi nje, vile ni kinga ya kwanza, ni sehemu kama kwenye ngozi hapa na mucous membrane. Ukiingiza pale mdudu kama corona, inatakiwa afanyeje? Atoke nje. Sasa haukohoi kwa sababu uwezo wa mwili wako kuweza kupambana na ule kuexpectorate unakuwa chini, kinga iko chini. Kwa hiyo maana unakuta watu wengi, hata siku hizi watu wengi hawana hata dalili. Tunaweza tukasema hata huyu mdudu mbona ni wa tofauti, hana dalili, kwa sababu labda mambo fulani fulani yametokea kwenye mwili wako, hayawezi kutoa taarifa ya homa inayotakiwa kwa ajili ya kuresponse ile kwamba kuna homa, ama taarifa ya kikohozi kwamba kuna kitu fulani, ili uendelee kupambana. Kikohozi sio kitu kibaya, ni kibaya kinapokuwa kimeendelea sana kikashinda. Ni taarifa kwamba kuna tatizo. Hata kupiga chafya ni taarifa kwamba kuna tatizo. Homa ni taarifa. Sasa ndio tunapozishusha zile tunajua tayari na tatizo, kuna cause. Kwa hiyo effect yake ni homa, yaani homa ni effect, lakini cause ipo ni corona.
Ni corona.
Kwa hiyo wale watu ambao unakuta kinga yao ya mwili iko chini, kwa kweli wanapata maambukizi ambayo yako serious, na wakati fulani taarifa yake inakuwa kidogo iko chini, halafu hawawezi sasa kupambana na yule mdudu, kwa sababu dawa inakuja kusapoti kinga yako ya mwili ipambane na corona mpaka iweze kumwondoa. Na imegundulika kwamba anapoingia corona kwenye mwili wako, anaingia ile kinga inapokuja kupambana, inapambana, alafu it is a weak immunity, yani ni kinga dhaifu, inapambana, inachoka, alafu tena hiyo kinga inakuwa tena ndio tatizo kwako, maana inaenda inaziba sehemu fulani fulani za upumuaji pale, unajikuta unapata unashindwa kuhema, unakosa hewa. Kwa hiyo imebidi kuongeza kinga ya mwili, ili kinga ya mwili, yani sio tu kuiongeza, kuichangamsha kinga ya mwili kila wakati. Wale wacheza mpira kinga yao ya mwili angalau unakuta kila wakati imechangamka, kila wakati imechangamka.
Iko juu.
Hawaugui homa. Ukiuliza vijana, mimi siugui homa, nafanya mazoezi.
Nafanya mazoezi.
Unaambia sasa mazoezi yamefanyaje? Kwa sababu kinga ya mwili inakuwa kila wakati iko tayari, nani anataka kuingia kwenye mwili wako? Unakuta chakula, unakula chakula kizuri ambayo tutaangalia sasa namna ya kutumia chakula kufanya kinga yako iwe vizuri. Kunywa maji, unakaa unapumzika, na vitu vingine ambavyo vinasaidia, vinafanya kinga ya mwili ishuke. Unaachana na sumu zote, wewe na kunywa pombe, kuvuta sigara, na vitu vingine. Hata sukari inashusha kinga ya mwili kwa sana tu. Kwa hiyo vitu fulani mbalimbali ambavyo tunabidi tujifunze kwa undani, inabidi kuviepuka vingine na vingine kuvifanya ili kinga yako iwe nzuri. Na imeonekana vijana wanaugua corona lakini wana survive. Lakini wale ambao umri wao umekwenda wanaugua corona ila kinga imekuwa dhaifu, wanapata nini? Umauti. Kwa mfano mtu anapokuwa kuna utafiti umefanyika, mtu anapokuwa mnene,
Mnene,
wale akiugua corona pamoja na kinga yake kuwa kidogo inaweza kaa kwenye level ya kawaida, lakini akiugua corona, utafiti wa Marekani umefanyika kwamba wanahitaji ventilator, wanahitaji kupata sapoti ya ICU. Lakini vijana wengine wanadunda tu ambao mwili wao ni mwembamba, kwa sababu uwezo wa mwili kupambana naturally unahitajika sana katika kipindi hiki cha corona na mafua kwa ujumla. Mafua sio ya corona tu, kuna mafua ya aina mbalimbali ambayo wazungu wameshazoea. Sisi naona ndio tumeanza kupata experience ya mafua, haikuwa kama ugonjwa wetu hapa.
Asante sana Dr. Nyanda Lushina kwa kutupa elimu zaidi juu ya kuweza kuweka kinga mwili vizuri.
Naam.